Wagombea wa nafasi ya uwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wamefundwa kutokengeuka maadili na kanuni za chama hicho. Hassan Milanga ni katibu wa CCM wilaya Ilemela mkoani Mwanza. Alipokuwa akizungumza katika kampeni leo hii kata ya Buzuruga, mtaa wa Buzuruga Mashariki, amesema wagombea hao watakapopata ridhaa wasitumie nafasi hizo vibaya kwa kuwakandamiza wananchi.
27 mtachaguliwa kuwa wenye viti na wajumbe wenu. Ombi langu kwenu, msiende kutumia mihuri kula hela za watu. Msitumie nafasi zenu hizi kula viwanja vya watu. Msitumie nafasi hizi kutenga watu kwenye makundi. Waunganishe watu hawa, waendelee kukipenda chama na waendelee kuiamini serikali ya CCM. Mnajua kazi mnayoifanya haina mishahara, ni kazi ya kujitolea. Jitoleeni, msifungue maduka kwenye ofisi za serikali. Akina mama hawa tunawaona hapa wanahitaji mikopo, simamieni wapate mikopo. Tuna vijana hapa wanahitaji mikopo, simamieni vijana hawa wapate mikopo. Tuna kina mama humu wanauza ndizi zao, wanauza biashara zao ndogo ndogo, wasimamieni, wasiwavuruge, wafanye kazi zao kwa amani. Kuna vijana hapa wanaendesha bodaboda, tunaomba mwasaidie kuwapangia maeneo maalum watakayofanyia biashara yao bila vurugu wala kubugudhiwa na mtu. Tunawaomba msimamie swala zima la ulinzi na usalama kwenye maeneo yao, kuwalinda raia pamoja na mali zao. Tunawaomba muwe washauri wazuri katika kusimamia masuala ya kijamii katika jamii. Kazi hiyo mkifanya kwa weledi, Chama cha Mapinduzi kitaendelea kung'ara kwa wapiga kura, kitaendelea kung'ara kwa Watanzania, na watu wataendelea kuwa na imani na chama hiki.
Katibu msaidizi wa CCM mkoa wa Mwanza, Ali Ali, amewaasa vijana kutofanya makosa ya kuwachagua wapinzani.
Uchaguzi huu 100% tayari CCM tumeshashinda, tunasubiria tu kura za ndio na hapana, na bahati mbaya za hapana zinazo wakala. Tumeshashinda 68%. Niwaambie nisiwaambie? Hai nyumbani kwa Freeman Aikaeli Mbowe, katika mitaa 68 Mbowe na ujanja wake wote kapata wagombea mitaa 32 tu. Yaani nyumbani kwa Mbowe amekosa wagombea, alafu kuna mtu kako huku Ilemela Mashariki huku tena kasukuma kenzangu na kajenga kwa pipa power. Wewe unajua Chadema wewe. Waombe Mheshimiwa Mwenyekiti, niwaombe vijana wenzangu hapa, nimalizie kwa kuwapa ujumbe muhimu. Hata angetawala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata angekuja Yesu Kristo Masiha, hakuna wa kukuletea mkate nyumbani kwako. Maisha magumu, pambana na hali yako. Tuwaambie ukweli hawa. Wewe unahangaika maisha magumu, unafikiria hata Yesu. Ndio maana Waislamu wakaambia fa idha qudiyati salati fantashiru fil ardh, na Waislamu na Wakristo wakasema na asiyefanya kazi na asile.
Naye kampeni meneja ambaye ni diwani wa kata ya Buzuruga, Manusura Sadiki, amesema mgombea huyo ana ushawishi mkubwa katika vikao, hivyo anayoyaahidi atayatimiza.
Buzuruga Mashariki oye! Mr. Mkama aka Sanitizer oye! Mzee wa Sanitizer aka Mkama Muya ndiye mwenyekiti ambaye ameweza kuishawishi ODC ya kata ya Buzuruga kwa ujanja ujanja wake na kwa mbinu zake, hatimaye ni sekondari ya Buzuruga likaja kwake. Mpigeni makofi sana. Mzee Mkama oye! Lakini msidhani ni sekondari tu ndio ameifanikisha. Kata ya Buzuruga mpaka sasa imeshapokea bilioni 3.2, lakini shilingi bilioni 1.4 zote zimekwenda mtaa wa Buzuruga Mashariki. Mpigeni makofi mengi sana. Tunavyozungumza tayari tuna shilingi milioni 50 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha polisi kata ya Buzuruga.
Sema, sema, sema baba.
Na kituo hicho kitakwenda kujengwa Pale ambapo kilikuwepo kituo cha zamani tunakivunja, tunajenga cha kisasa na kitakuwa kinakesha. Mkama oye! Lakini bado amekwisha omba baada ya ukamilishaji wa lami ya kutoka Buzuruga shule kwenda miti mirefu. Tayari kabla hatujavunja ODC alikwisha weka ombi kwamba barabara ya lami ikikamilika, basi kinachofuata ni taa za barabarani.
Martin Muya ni mgombea wenyekiti mtaa wa Buzuruga Mashariki, amesema kuwa atahakikisha anaendelea kutoa elimu ya afya na kuinua elimu katika mtaa huo.
Niliwekewa pingamizi tatu. Ya kwanza ni kwamba sijui kusoma na kuandika. Sijui kusoma na kuandika. Kama nyinyi ni mashuhuda, mmezoea kuniona na leo mnaniona nimevaa miwani, nimeshika karatasi, sijui ninaigiza, sijui nafanya nini. Majibu mnayo. Mimi nilichokifanya kujibu hoja hizo, nilipeleka vyeti vyangu vyote. Nilipeleka vyeti vya shule ya msingi, sekondari ambayo nilisoma inaitwa Azania Sekondari, na kwa bahati nzuri tulisoma na Dr. Hussein Mwinyi darasa moja, ambaye ni rais sasa hivi, ambaye ni rais wa Zanzibar, nikiwa kiranja wake mkuu, anayebisha Agugo mwaka 84, Martin Mkama Muya akiwa Azania Sekondari na wanafunzi wenzake akiwemo Dr. Hussein Mwinyi. Ndugu zanguni, kazi ya uwenyekiti nimeifanya miaka 5 kwa uadilifu mkubwa. Nawashukuru sana wananchi wangu wa Buzuruga Mashariki ambao wameniunga mkono kwa juhudi zangu nyingi ambazo zimeniwezesha kufika hapa nikiwa mzima mzima wa afya. Labda nizungumze habari ya afya. Tangu nimeingia madarakani hatujapata changamoto ya magonjwa ya mlipuko, nikiwa na maana ya kwamba mtaa wangu uko salama, hakuna kipindupindu. Changamoto ni ndogo ndogo tu hizi, na tutazidi kuwaelimisha wananchi wetu kuhusu afya, na tutapiga vita sana, tutapeleka elimu mbele zaidi ya faini. Upande wa elimu tutashirikiana na walimu wakuu kuhakikisha ya kwamba elimu na taaluma inasonga mbele. Labda la mwisho nizungumze tu habari ya migogoro. Mtaa wangu umekuwa na migogoro mingi kama mnavyojua, na mimi nikiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambaye nimewahi kuwa mwenyekiti wa baraza la kata, ni bingwa wa kusuluhisha migogoro. Migogoro ambayo imekuwepo ni migogoro ya ardhi ambayo tumeimaliza. Kwa wakazi wangu ambao wanaishi kule karibu na makaburini, walikuwa wakiomba kupimiwa eneo lao katika zoezi la upimaji shirikishi. Swala hilo tumeshalimaliza na sasa hivi tunazidi kufuatilia ili waweze kupata hati zao.
Ashura Abdallah ni katibu kata CCM na Bakari Kimwaga mwenezi wa kata hiyo wamemwombea kura mgombea huyo.
Mheshimiwa Mkama isingekuwepo. Mheshimiwa Mkama alikaa akafikiri akawaza.
Kabisa, naomba tusifanye makosa ambayo yatakwenda kujitokeza kwa sababu ya kwamba Chama cha Mapinduzi kiko imara, Chama cha Mapinduzi hakina mbambamba, Chama cha Mapinduzi kimenyooka. CCM oye!
Oye,
Chama cha Mapinduzi kikisema kinatekeleza. Hali halisi tumeiona.
na kinatekeleza kweli katibu,
Hasa mbele yangu pale naona sekondari inapendeza sana.
inapendeza.
Nikiangalia kwenye hospitali kuna wodi ya mama na mtoto.
Diwani ya kufanya makosa akatushushia kitu hicho.
Akapiga kwa
Mkama wewe, nani kama Mkama?
kuna wananchi wa kata ya Buzuruga tunalingia sana uwepo wa Chama cha Mapinduzi. Tusiende kufanya kosa tarehe 27, tumebakiza siku moja. Hakikisha unamchagua Mheshimiwa Mkama na wajumbe wake wote watano.
Siku ya serikali sasa iko kwenye renta. Taarifa hizo si unazo?
Hiyo taarifa ninazo.
Ulikuwa unataka kushinda tena kuisema?
Hilo ni jibu la Chama cha Mapinduzi na juhudi za mwenyekiti wetu mtarajiwa.
Na
Sanitizer oye!
mengi
Mtazamaji wa M24 Online Media, tarehe 27 Novemba 2024 ni siku ya kupiga kura. Ni haki yako, hivyo jitokeze. Naitwa Maridhia Ngemela wa M24 Online Media.